Somo limeeleweka. Labda tungeuliza fundi wa mitambo kuwa kama kuna swali yoyote ambayo inaweza shughulikiwa, anaweza tuambia ili tuishughulikie.
Naam. Haya, ninaomba kama kuna swali fundi wa mitambo uweze kutusomea baadhi ya maswali ya wapenzi watazamaji, au labda kuna Muislamu karusha swali kule, tutashughulikia sasa hivi moja kwa moja kutoka studio zetu hapo. Basi tutakuwa ni wenye kushughulikia, na mada ya leo ni tamu sana. Ipi dini ya kweli ya mitume na manabii?
Basi kama kutakuwa hakuna swali,
Isaia Ongweso anauliza ni ipi dini ya kweli? Kama ni Uislamu sawa, lakini kundi gani la Kiislamu? Sababu je, dini ya kweli ni gani na ni kundi gani safi na la kupeleka watu peponi? Huyo ni Isaia Ongweso.
Yake leo wazi.
ndio.
Ipi dini ya kweli? Tumetoa kwamba dini ya kweli inayomfuata Kristo kwa tabia zake. Tumesoma Marko 9:41, mpenzi mtazamaji. Yesu anasema, na kama nyinyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Naam.
Kwa Wakristo wa kweli ni wale ambao Wakristo wa kweli,
Hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
Na kwa ni vizuri Mkristo ambaye anakwenda mbinguni yule anashika amri za Mungu na ana imani ya yeye, asiongeze magugu, wala si yule anaita nabii aliyekuwa Mungu hajampa utume.
Ya Yesu. Ndio.
Ndugu zangu, kuwa nabii haimaanishi labda ukiashiria ndevu paka kwenye kifua wewe ndio nabii, hapana. Au mwalimu wangu ufanye vituko vituko, hapana. Unabii unapimwa na mizani ya Biblia.
Ya Biblia.
Kuna somo tulifundisha la manabii uongo, pia tutarudia. Pia akauliza katika Uislamu pia kuna madhehebu mwalimu, na tutakuja kuyazungumzia hapa.
Ndio.
Kuna Shia, kuna Sunni.
Kuna makundi nyingi, na gani itaenda, ipi ya kweli, ipi itaingia peponi?
Ipi itaingia peponi ndio swali. Naam.
Kwa mujibu ya Qur'ani 19:71.
Naam.
Qur'ani inasema wala hakuna yoyote katika nyinyi Waislamu isipokuwa ni wenye kuifikia hiyo jahannam.
Ehe, soma. Waislamu. Ehe. Tafsiri Qurtubi juzuu ya 6 ukurasa 377 amesema Mtume Muhammad, wataletwa watu katika umma wangu, watapelekwa upande wa kushoto motoni.
Naam. 7. Ndio. Naam. Kabisa.
Kwa wanaingia moto.
Motoni.
Kwa nini wanaenda motoni? Haijalishi ni kundi gani, kwa sababu kuna andiko moja liliwahukumu vibaya.
Ndio.
Yohana 3. Uzi.
Hakuna uzima ndani yake.
Swali limeeleweka. Fundi wa mitambo, kama kuna swali la pili tusomee huko tusikie.
Lingine lije
Oh.
na naona wanaendelea kufuata. Kuna Martin Tune anasema safi, mteule wa Bwana. Kuna Mokua Junior anasema aha. Naona Naomi Omar.
Asante Naomi Omai na wenzako wale mnafuatilia somo hili, Mungu awabariki sana. Ukiwa na swali andika comment zako, tuma kule, maana bado dakika chache karibu tunafunga ukumbi wa somo hili la ipi dini ya kweli na manabii. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kuna somo linakuja kule mbele. Kati ya Muhammad na Yesu, nani anafaa kutegemewa na watu wote kwa sasa? Maana kuna watu wamekimbia Yesu, wameenda kwa Muhammad. Mwalimu wangu, ni msiba wenye kugonga nyoyo.
Naam.
Ni somo linakuja kule mbele, lakini leo tulikuwa tunaangalia mikakati ya dini na vile dini imepelekwa.
Naam.
Unajua mwalimu wangu, dini si kitu cha kulazimisha.
Kabisa.
Na
Kwanza hiyo hiyo Qur'ani yenyewe inajichanganya.
Naam.
Waislamu leo wanakazia watu, kuweni Waislamu, kuweni Waislamu. Tena Qur'an nasema innaka la tahdi man ahbabta, huwezi kumuongoza umtaka. Bid'a ni uzushi mwalimu wangu.
Uzushi. Bid'a ni mbaya katika zote. Unajua kuna watu mwalimu Paulo wanaona labda kuna vitu waliangalia vile vya nje, kwa mfano kuvaa kanzu au labda kuswali. Unajua Muislamu ana nguzo tano, mojawapo ni sala.
Ni sala.
Akienda msikitini, tuliona juzi kasoma la ibada Hakuna andiko ndani ya Qur'ani Allah ameambia Waislamu toeni mkienda msikitini.
Viatu msikitini.
Hivi mwalimu Paulo, ukiacha viatu vyako nje viibiwe utauliza nani?
Hakuna mwalimu, ni ujinga wako.
Tumeona Muhammad aliswali na viatu. Hadithi zimesema
Maana alijua mwalimu kuna ambao wanavihitaji. Inabidi asali navyo hapo.
Viweza vika hatari sana. Kwa hiyo mwalimu wangu mpenzi mtazamaji, unasikiliza wale wote wengine, ni kwamba somo la leo ni tamu sana. Ni ipi dini ya kweli ya manabii na mitume? Na mitume tumeona tangu zamani walikuwa ni Wakristo. Hatujaona ushahidi aliyekuwa Muislamu. Alafu mwalimu, kuna nabii yeyote?
Naam.
Hata kwanza kuna swali limekuja.
Pengine kabila yoyote.
Naam.
Qur'ani sura ya 12 aya yake ya pili inasema inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Ya pili. Naam.
Hakika kuhusu Na tunapata manabii wote walitoka katika kizazi cha, yaani katika kizazi cha Ibrahimu ndio uzao uliotoa manabii.
Haikuhusu kabisa. Kwa mfano Mwalimu Paulo,
Naam, wasingemuelewa mwalimu
kwa kitabu ndio kikakuja kwa Waarabu, Mtume Mwarabu, ndio tulisoma aya 34 44 Qur'ani ikasema walistaajabu mwalimu kwa ajili ya muonyaji anatokana na wao.
Mwarabu. Naam, na wao
Kwa Muhammad ni muonyaji anatokana na wao.
Waarabu peke yao.
Kwa Waarabu peke yao. Kwa muonyaji alikuja kwa wao peke yao.
Leo ukipata mtu anazungumza Kiarabu hapa kwa mujibu ya kusema bil arab alisasa, wapendeni Waarabu kwa mambo matatu.
Naam. Naam.
Liannani la arabii, kwa kuwa mimi Muhammad ni Mwarabu. Wal Qur'anu arabii, na Qur'ani imeteremka katika lugha ya Kiarabu. Na Waislamu wote wakawa vipofu, eti Kiarabu lugha ya peponi.
Ndio maana ukienda kuswali mwalimu wangu lakini Paulo, leo ukiomba lugha yako ya mama Mungu asikie.
Naam.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Utoe hapo. Basi mpenzi msikilizaji, tunaona kwamba hakuna comment, hakuna ghairul kalami ma kalla wadalla, maneno mazuri ni yale yenye kuwa kati kwa kati, wala si wingi wa mafuta ndio kujua kupika. Mwalimu wangu, waweza weka mafuta nyingi na usijue kupika.
Ndio maanake unajua kabisa.
Waweza andika swali yako hapo na itashughulikiwa. Mungu awabariki sana. Usisahau kulike leo hii.
Asante Mwalimu Paulo. Na ni kwamba mpenzi mtazamaji, kesho pia huenda tuko hewani, tutakuletea na kutangaza pole kwa watu. Tangazeni dini, hata mkitukana nyamazeni, msijibu. Maneno mwalimu yako kwenye mtaka hadithi hapa mazuri pia.
Lakini wao mwalimu, hata kabla hawajatukanwa wao ndio wanaanza tukana.
Ndio na mimi ukiona mtu anatoa kwa maji, asante sana, tunaweza tukushukuru kwa huu wakati. Na bila shaka tumefika ukingo, tumekuja jambo letu kwa siku hii ya leo, nasi pia tupate tama la maji kidogo. Ukiwa na swali tuma hapo. Labda wewe Mkristo unapanga kuingia Uislamu, njema, na vile vile tutazidi kuombea na mzidi pia kutuombea sana katika shughuli hii, ili Mungu azidi kutushikilia na jina la Yesu litabarikiwa. Asante sana. Ningependa niweze kufunga kwa ombi. Na anayekufuata Yesu hatakosa uzima, bali wote ambao wanakuacha Mungu wanaelekea sehemu mbaya ya kukosa uzima. Tunaombea wote ambao hawajakujua waweze kukufahamu, wasaidie wakujue, wakufuate, waweze kupata uzima. Kwa jina la Yesu naomba tukia.